Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia kurugenzi ya mawasiliano ya jamii ya baraza hilo limefanya warsha maalum juu ya utunzaji wa mazingira katika kutekeleza waraka wa Baba Mtakatifu Francis wa Laudato Si ambao unasisitiza juu ya utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya mwanadamu. Likiwa kama chombo kikuu cha Kanisa Katoliki nchini, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limejikita zaidi katika kusisitiza utunzaji wa mazingira, likizingatia kuwa mwaka huu mwezi wa 7 kutafanyika mkutano mkuu wa AMECEA ambao utayakutanisha mashirikisho ya mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki na Kati, ambapo zaidi ya maaskofu 100 watahudhuria, huku kauli mbiu ikiwa ni utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya mwanadamu. Warsha hiyo ilihudhuriwa na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali, huku mgeni rasmi akiwa ni katibu mkuu wa baraza hilo Padre Charles Kitima, aliyeongozana na naibu katibu mkuu Padre Chesco Msaga. Padre Chesco Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano na naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, yeye alielezea dhima ya warsha hiyo.
Tunatambua kwamba vyombo vya habari vinao nafasi kubwa na ya pekee na vinawafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Hivyo tulitambua kwamba tunapowajengea uwezo waandishi wa habari, tutaweza kuwafikia watu wengi zaidi ili kupata elimu stahiki inayohusu mazingira, na kwa namna hiyo ile azma yetu au lile lengo letu ya kutunza mazingira na kuboresha mazingira yetu itaweza kufanikiwa. Hivyo ninyi kama waandishi tunaamini kwamba mtakwenda, mtaandaa vipindi, mtawaelimisha watu, mtawasaidia watu kujua umuhimu wa kutunza mazingira na kuzuia vile vile uharibifu wa mazingira ambao unaendelea katika nchi yetu. Sisi tumegundua kwamba watu wengi wanaharibu mazingira kwa sababu hawajui wakati mwingine umuhimu wa mazingira, au wakati mwingine ni kwa sababu ya kukosa elimu iliyo sahihi kuhusu mazingira. Nitakupa mfano rahisi sana. Ukimwambia mtu panda mti, kata mti, mimi huwa nasema si sahihi, kwa sababu mimi nitakapopanda mti leo mpaka nipate fursa ya kuuvuna ule mti itanichukua miaka 10 mingine, yani nisubiri ule mti ili nije kuuvuna. Lakini kama mimi nitamwambia kwamba mtu apruni ule mti, yani akate matawi ya ule mti, ule mti kila baada ya miaka 2 atakwenda bado atapata tena matawi mengine ambayo anayahitaji kwa ajili ya kuni au mkaa. Kwa hiyo mimi ningesema tuwafundishe watu uvunaji endelevu wa misitu yetu. Ukimwambia mtu kata mti, ina maana kwamba ni kuharibu yale mazingira. Kwa hiyo tuwafundishe watu uvunaji endelevu wa misitu yetu ili ile misitu iendelee kuwepo, ili iendelee kuwa na manufaa kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.
Padre Kitima katika hotuba yake alijikita zaidi katika kuainisha umuhimu wa kutunza mazingira, huku akijikita zaidi katika maandiko matakatifu yanavyosema juu ya utunzaji wa mazingira kwa ujumla.
Mazingira. Mazingira katika dhana ya kisayansi mnaoifahamu nyinyi wanahabari. Na tunapoongelea mazingira hatuangalii tu kwa mfano Tanzania imezoeleka sana ongelea mazingira, watu wanafikiria misitu, mto, hata mwanadamu mwenyewe ni sehemu ya mazingira. Ndio maana Baba Mtakatifu katika ile hati yake aliyetuandikia dunia nzima mwaka 2015 tarehe 24 Mei alisema uumbaji. Uumbaji. Tunaangalia uumbaji kadiri ya kitabu cha Mwanzo katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, unaweza kagugo sura ya kwanza mstari au aya ya kwanza mpaka 28. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 28. Huo ndio uumbaji ambao tunaujadili hapa leo. Baba Mtakatifu yeye anauona uumbaji kama ni sifa na utukufu wa Mungu. Ndio maana akatumia neno Laudato Si, utukuzwe wewe muumbaji.
Kwa sababu dunia hii tuliomo, kadiri ya uumbaji, sura ya kwanza wa kitabu cha Mwanzo aya ya kwanza hadi 28, ni vyote vilivyoumbwa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi 25, vinaumbwa vitu vyote. Aya 26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni mahali ambapo Mungu anajionyesha kwamba ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sisi wa Kristo, Mungu wetu pia ni Mungu mshirika. Ni Mungu mmoja, nafsi tatu. Inajitokeza kwa mara ya kwanza anapomuumba mwanadamu, ndipo anapojitambulisha yeye ni nani. Kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26. Hapo akamuumba mwanadamu. 27, kwa sura na mfano wangu, kwa sura na mfano wetu. Haifai awe peke yake huyu mwanadamu, kamtengeneza mwanadamu wa pili. 26 aya 26 hadi 27, mwanadamu anaumbwa pale. Mstari au aya 28, aya 28 anasema mkaijaze na kuitawala dunia. Mwanadamu anapewa majukumu juu ya uumbaji wote, juu ya uumbaji wote. Anaambiwa wewe ndiye unayehusika na kukabidhi wewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28, mwanadamu anakabidhiwa kuutunza na kuutiisha. Neno linalotumika pale, mkautiishe ulimwengu. Ni juu yenu ulimwengu huu, maumbile haya yote, vyote vilivyoumbwa vinavyoonekana kwa akili na utashi wenu, viko chini yenu kadiri ya uumbaji wa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wapendwa, sisi tunapojadiliana mazingira lazima tukubali kwamba mwanzo wa mazingira ni Mungu. Mwanzo wa mazingira ni Mungu, na sisi wenyewe ni sehemu ya mazingira. Tena ili kuonyesha jinsi gani tunawajibika kwa Mungu, aliviumba vyote kwanza, ndipo akatuumba sisi mwishoni. Na hivi unaweza ukajiuliza, aliviumba kwa sifa na utukufu wake, kuonyesha kwamba yeye anaweza kavifanya vyote vikawepo, lakini baadaye akaona atengeneze mwanadamu ambaye atakuwa sura na mfano wake. Amtengeneze mwanadamu ambaye ana sifa za akili na utashi ambazo ni sifa za kimungu. Viumbe vingine vyote vile havikupewa akili na utashi, uwezo wa kutambua na kupambanua, kuelewa na kufanya maamuzi. Amepewa kiumbe moja tu aliyeumbwa mwishoni. Sasa huyu kiumbe aliyeumbwa mwishoni anakabidhiwa kazi yote ya Mwenyezi Mungu. Maanake Mungu amemwamini sana na anajua huyu kwa sababu ya akili na utashi wake atakuwa na uwezo wa kuendeleza utukufu huu nilioutengeneza. Kwa hivyo nyinyi waandishi wa habari wa vyombo vya habari vya Kanisa Katoliki na wengine ambao mmefika hapa, lazima muwe na tafsiri hiyo ya mazingira.
Padri Chrysanthus Ndaga ambaye ni mkurugenzi wa miradi wa Baraza la Maaskofu, ambaye pia katika warsha hiyo alikuwa ni mkufunzi, alitoa mada katika mkutano ambapo mbali na kutoa wito kwa serikali, wadau na mtu mmoja mmoja juu ya utunzaji wa mazingira, pia alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Padre Chrysanthus Ndaga ambaye katika seminari nimekuwa mratibu na mwezeshaji.
Lengo la semina hii kwa ujumla ni kuwatayarisha wadau wote wa mazingira, na kwa kipengele hiki ikiwa watu wanahabari, ili kusudi waweze kuhamasisha kwanza juu ya uwepo wa mkutano mkuu wa maaskofu wa mabaraza maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati, na pia basi kuwapa ujumbe wa kubeba meseji hiyo iweze kuwafikia watu wote wenye mapenzi mema. Swala la mazingira sio swala ambalo lina itikadi ya udini ama lina maeneo, ni swala la dunia nzima. Kanisa Katoliki kama mdau wa mazingira anaona ni wajibu wake kulishughulikia swala hilo na hasa kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira. Hayo yote tunabeba kutokana na ujumbe wa Baba Mtakatifu ambao unaitwa katika barua yake kwa watu ya kichungaji inayoitwa Laudato Si, yenye kuzungumzia mazingira katika upana wake na kuwataka watu waweze kuitunza hiyo sayari yetu ambayo ni nyumbani kwetu. Ameita kwa Kiingereza our common home. Neno home lina maana kwa ni mahali ambapo kila mmoja wetu anawajibika kupatunza na mahali ambapo tunaishi muda mrefu. Unapoona nyumba yako inaharibiwa, huwezi kungojea kuita polisi. Mara moja utawajibika kuzuia uharibifu usiendelee. Na ndilo swala kubwa ambalo tumeweza kuliongelea hapa kwamba tuweze kuwapata wadau mbalimbali waweze kushiriki katika utunzaji wa nyumba hiyo ambayo sasa hivi imefika katika hali mbaya ya uharibifu. Na tunataka kuwaomba kwamba basi kila mmoja ashiriki, kwa sababu swala hili sio la mtu binafsi, sio la taasisi ya dini, na kila mmoja wetu aweze kushiriki na tuweze kujenga coalition hii ya kuweza kuyatunza mazingira. Asante sana.
Sara Pelaji ambaye ni afisa wa mradi huo wa mazingira kutoka Baraza la Maaskofu alibainisha mkakati wa baraza katika kushirikisha redio mbalimbali za kanisa na za kijamii kutengeneza vipindi mbalimbali vya redio na televisheni ambavyo vinazungumzia kuhusu mazingira.
Tupo katika mradi wa kutunza mazingira. Tupo katika kampeni ya kutunza mazingira kwa kutumia vyombo vya habari. Hivyo tumehusisha baadhi ya vyombo vya habari tukilenga maeneo husika, maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Hivyo tulianzia kule kaskazini mwa Tanzania ambapo tulichukua redio Habari Njema ambayo inatoa masafa yake katika ukanda wa Manyara na maeneo ya Arusha. Na tukaja Dodoma ambao ni katikati mwa Tanzania, ni jiji la kiserikali ambapo pia serikali ina kampeni ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Hivyo kanisa likaungana likaishikilia hivyo na kuichagua Redio Mwangaza kuwa mshiriki katika kampeni hii ya kutunza mazingira, ili basi kushirikiana pamoja na serikali na wadau wengine tuweze kuifanya Dodoma ya kijani na baadaye basi tuone Tanzania imerudi katika uhalisia wake. Basi tukachukua redio mbili ya kanda ya Ziwa ambayo ni Redio Sauti na Redio Faraja, ambao hawa wanaangalia matatizo na changamoto za mazingira katika ukanda wa Ziwa. Tukaenda kule Rulenge Ngara ambapo kule ni mpakani mwa Rwanda na Burundi, na pia kule kuna wakimbizi wengi, hivyo kuna uvamiaji mwingi wa misitu, hivyo tukaihusisha Redio Kwizera. Basi tukaenda mashariki mwa Tanzania ambapo ni ukanda wa Pwani, ambapo tunayo Redio Huruma, hii iangalie namna ya kutunza ukanda huo. Hivyo waandishi walishapewa mafunzo ya juu ya mazingira, lakini pia wakapewa mafunzo ya namna ya kutengeneza vipindi, wakaenda wakafanya utafiti. Kila redio ilienda kufanya utafiti katika mazingira yake, kwa sababu changamoto za kimazingira zinatofautiana kutoka mji mmoja hadi mwingine. Hivyo wakaleta hizo taarifa, tukaona jambo kubwa ambalo lilijitokeza ni ukataji wa misitu hovyo, kuna kuchoma mashamba kabla ya wakulima hawajapanda au hawajalima. Huwa wakiandaa mashamba wanakata, wanachoma mashamba yao. Hivyo tukaona kwamba huo ni uharibifu wa kimazingira kwa sababu wanaharibu ekolojia. Lakini pia wakaonekana kwamba kuna utupaji wa taka, utupaji wa takataka katika miji yetu, miji ya Dar es Salaam, Dodoma, huko Mbulu na kwingineko, basi kuna utupaji hovyo wa takataka. Hivyo hatuna miundombinu ambayo ni reliable ya kuaminika ya kukusanya taka na kwenda kuzitupa maeneo husika. Hayo yote yanaleta mlipuko wa magonjwa. Lakini pia tumeona kuna ukosefu wa mvua, kuna ukosefu wa maji katika baadhi ya miji kama Tanga, Dodoma, Dar es Salaam kwenyewe, Mbulu, huko Ngara, Mwanza pia, kwa sababu watu wamekata, wamelima kwenye vyanzo vya maji, wamekata miti ambayo inahifadhi maji. Kwa hiyo hayo yote tumeyaona kwa upana wake, na pia kule Mwanza kuna wale watu wanakaa juu ya vilima, baadhi yao hawana vyoo, vyoo vyao ni vya muda. Kwa hiyo wanasubiria wakati wa mvua, wanafanya nini? Wanaflash vile vyoo. Kwa hiyo ule uchafu unaenda katika makazi ya watu, lakini pia sasa yale maji machafu yanaenda kwenye ziwa Victoria. Yapo mambo mengi, mambo ya ufugaji huko Shinyanga ambao unakithiri, uliopitiliza mpaka wengine wanafuga kwenye mashamba ya watu na kwenye vyanzo vya maji. Huko Tanga wengine wameanza kuchimba madini, basi wengine wanafua kwenye vyanzo vya maji, wanaoga na mambo mengi mengi. Hivyo tumeona kuna uchafuzi mkubwa wa mazingira pamoja na mengi mengi. Hivyo tunaomba waandishi wa habari waweze kuzungumza hasa na kufanya kampeni hasa kupitia vipindi mbalimbali, matamasha, kupitia burudani mbalimbali kama sinema, kuandaa hata haya maigizo, kuandaa mashairi, nyimbo, ili tuweze basi kubadilisha fikra za Watanzania, kuipenda Tanzania yetu, kupenda mazingira. Tumejeruhi dunia, tumejeruhi Tanzania yetu, hivyo lazima turejee katika uasili wetu kwa kuanza kupanda miti, kwa kuanza kuwa na mikakati inayotekelezeka ya kutunza mazingira. Tutunze mazingira kwa sababu mazingira hayasamehi. Ukikata mti leo yanakuangalia, kesho yanakuangalia, baada ya mwaka mmoja unakuta ni jangwa. Kwa sasa hatuna hata mvua, hata ile misimu mitatu ambayo tulikuwa tunaipata sasa hivi hatupati hata msimu mmoja, wakati mwingine hatupati mvua kabisa mwaka mzima. Hivyo kuna haja ya kumrejea Mwenyezi Mungu aliyeumba haya yote. Alisema tu vitawale na kuvitiisha, sio tu vitawale na kuvitisha. Sasa tumetisha na kuanza kuharibu mazingira, sasa tunapata athari ambapo hatuna mvua, tunakuwa na njaa kwa sababu mazao hayastawi, hatuna maji, kwa hiyo yanaharibu afya za watu.
Washiriki wa mkutano huo nao hawakuwa nyuma, walieleza kipi walichojifunza katika warsha hiyo muhimu katika kipindi hiki ambapo uchafuzi na uharibifu wa mazingira umekithiri.
Jina naitwa Happiness Mlewa, ni mtangazaji Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Awali ya yote kwanza tupende kushukuru sana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambao wametenga muda huu wa siku hii ya leo kuweza kutushirikisha yaliyo mazuri. Kubwa zaidi ni juu ya utunzaji wa mazingira, hususan tukiwa katika tunapoelekea katika mkutano mkuu wa AMECEA. Kwa hivyo ni nafasi ya pekee ambayo nimepata bahati ya kuweza kushiriki, lakini ambacho nimejifunza katika semina hii siku hii ya leo kubwa zaidi ni kutoa elimu. Ni kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, hususan kwa wananchi kwa ujumla, kuweza kuona namna gani ambavyo tunahusika moja kwa moja katika utunzaji wa mazingira. Mara nyingi tumezoea kuona kwamba mazingira wanaohusika ni wale ambao watu wenye vitengo vyao vya mazingira, lakini kwamba kumbe hata mimi ninahusika moja kwa moja katika kutunza mazingira yetu. Na tunaposema mazingira sio kwamba tu kwamba ni kwenda kukata miti na hata kelele, kupunguza kelele ni utunzaji wa mazingira, lakini pia hata nyumbani kwako kuweka mazingira safi ni njia mojawapo ya kutunza mazingira. Lakini ni kwa namna gani ambavyo basi tunaweza tukawafikishia wengine ujumbe huu? Kwanza ninaanza na mimi. Je, mimi nitakuwa balozi wa kupeleka elimu hii ya utunzaji wa mazingira? Maana unaambiwa kwamba kizuri kula na mwenzako. Kwa hiyo kama wewe utaanza kukipenda hicho kizuri, tunaamini kwamba utampelekea na mwenzako pia kilicho kizuri. Kwa hiyo kwanza utunzaji wa mazingira ninaanza nao mimi, halafu naenda kumpelekea na mwenzangu. Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo nimejifunza leo hii katika semina ni kwamba umuhimu wa utunzaji mazingira. Maana katika mazingira ndipo ambapo dunia yetu ya sasa inakuwa ni mahali pazuri ambapo kila mtu anatamani kuishi. Lakini katika kutunza mazingira ndio tunapata hewa safi, lakini pia tunapata hata mvua na mambo mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kutenga siku hii ya leo na kutushirikisha sisi wanahabari hususan wa vyombo vya kanisa kuweza kuwafikishia wengine elimu hii juu ya utunzaji wa mazingira. Mungu awabariki sana na niwatakieni kila lililo jema.
Kwa majina naitwa Emiliana Elias, mtangazaji wa Radio Mwangaza Dodoma. Kwenye semina hii nimeweza kugaini vitu vingi sana ikiwemo utunzaji wa mazingira, lakini pia kuweza kutumia Taaluma yangu nilionayo kama mwandishi wa habari kuweza kuwataarifu au kuwaelimisha wananchi juu ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia nimeweza kupata vitu vingi kuhusu mazingira ikiwemo kumshirikisha Mungu pia, maana yeye ndio ndiye aliyeumba vitu vyote na kuweza kutukabidhi sisi kuvitunza. Lakini kitu kingine ni kuwafahamisha wa jamii kwamba mazingira sio tu kukata miti, sijui kuchoma mikaa, kufanya nini, ni vitu vingi sana ambavyo vinatuzunguka. Kwa tuvitunze, tuweze kuviheshimu ili kuweza kujenga nchi yetu vizuri na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Asante.
Mimi naitwa Philip Mwihava, ni mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi kutoka Power Breakfast ya Clouds FM. Kwenye semina hii leo kweli nimejifunza mambo mengi, lakini kwa uchache tu ambayo mimi mwenyewe sikutarajia, hasa kwa kanisa kutupa mafunzo kuhusiana na masuala ya mazingira, na hii inatokana na mkutano unaokuja wa AMECEA. Kiukweli mazingira ndio mpango mzima, kwa sababu tunayaishi, tunakuwa nayo. Kwa hiyo ni muhimu kabisa wananchi kwa ujumla wake tuweze kuyatunza mazingira ili nayo yaweze kututunza. Unapoyaharibu yanakuja na athari mbalimbali ambazo mwisho wa siku sisi wenyewe tunapata madhara. Kwa hiyo tuendelee kuyatunza mazingira ili nayo yatutunze, tuendelee kuishi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Eric Pasco Junior, natokea Radio Maria Tanzania. Nimekuwa ni mmojawapo ya washiriki wa semina hii ambayo imetolewa kwa siku moja hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kubwa na la kipekee ambalo tumekuja hapa kwa siku ya leo ni kuendelea kuangazia basi mkutano ule wa 20 wa AMECEA ambao tunatarajia kufanyika basi mwaka huu wa 2022 mwezi Julai. Kubwa ambalo nimejifunza kwa siku hii ya leo ni kuendelea kujikumbusha katika wajibu wetu wa kuendelea kuyatunza mazingira, lakini pia nikiwa kama mwandishi wa habari, mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi, kuendelea kujikumbusha majukumu yangu ya kuendelea kuwahabarisha watu, kuendelea kuwaelimisha watu kupitia vipindi mbalimbali, hasa vipindi vya mazingira. Lakini pia katika jamii ambayo imenizunguka kuendelea kuwapa wito wa kwamba wanao wajibu wa kuhakikisha mazingira yanaweza kutunzwa vyema kwa manufaa ya sasa kwa sisi ambao tunasafiri hapa duniani na kwa manufaa ya kizazi kijacho ambacho ni watoto wetu, wajukuu zetu na vitukuu vyetu. Asante sana.
Yanavutia, yanapendeza machoni, ona hayachoshi kuyatazama, yaburudisha. Yamepangwa yakapangika, hakika yanemesha, yakakabidhiwa kwa mwanadamu ayatunze, tena ayatawale na yampe pumziko, yampe chakula, yampe maji, hakika Mungu ni mwema.
Tuyatunze mazingira, yatutunze, tuyatunze mazingira, yatutunze, ni neema toka kwa Mungu juu.
Mazingira
ni baraka toka kwa Mungu juu, ni neema toka kwa Mungu juu.
Mazingira
ni tunu bora ya Mungu kwetu.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia ni moja ya changamoto kubwa katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Hivyo kama jamii lazima tujikite katika kuhakikisha maendeleo haya hayaharibu mazingira kwa faida yetu wanadamu wenyewe. Tuitunze dunia kwa faida yetu sote. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Goreti Rwamuzigu.